Always derby waga ni ngumu, na kama jina la mchezo Mzizima Derby, ni derby ambayo itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili na kila timu inakuwa inahitaji kushinda. Ukimsikia vizuri Pablo ambavyo amezungumza, anakiri kwamba nafasi ya ubingwa inaweza ikawa ni finyu kutokana na kwamba mpinzani wao ambaye ni Yanga hafanyi makosa mengi, lakini kwa heshima ya mashabiki na wachezaji watajitahidi kuendelea kushinda, na hiyo ndo tunasema ni attitude ya mtu ambaye anahitaji kuwa champion. Yaani unahitaji kuendelea kushinda kushinda kushinda, afu uweze kuangalia baadaye ni nini ambacho kitatokea. Hata kama hautoweza kuchukua ule ubingwa, lakini unahitaji kulinda heshima, lakini pia wachezaji kuishi kwenye mentality ya kushinda. So ndo vitu ambavyo ameweza kuzungumza, lakini ni mchezo ambao kiukweli nitahitaji kuona, kwa sababu katika mchezo wa mwisho kwenye ligi dhidi ya Kagera Sugar tuliona Inonga anakwenda kucheza kama converted midfielder, akicheza kama namba 6 pale, na ni kwa sababu Mkude alikuwa anakosekana katikati ya uwanja. Na ukitazama Enoch Inonga Baka anampa kiburi kocha Pablo. Yaani Pablo anaamua mtumie vipi, ni kutokana na uwezo wake ambao anao wa kuchezea mpira, lakini pia anaweza kudrive yeye mwenyewe kutoka nyuma kuisupport team kwenda kwenye midfield. Na kama unatumia mfumo wa 4-2-3-1, unahitaji kuwa na masenta back wawili wenye sifa mbili tofauti. Unahitaji kuwa na center back ambaye ni mzuri kwenye passing, kupiga mipira mirefu, na unahitaji pia kuwa na center back mwingine ambaye ni technical gifted. Na hapa ndo unamkuta Inonga kwamba Onyango ana uwezo mzuri wa kupiga mipira mirefu, lakini unahitaji Inonga kuchukua mpira kutoka nyuma, kupush yeye mwenyewe mpaka kwenye midfield, akawapa kina Rally Bwalya ili timu iweze kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo Inonga anakuwa analeta hiyo balance. Tukija kwenye midfield leo, ningependa kumuona Mkude. Mkude kwa sababu anafanya vizuri kwenye midfield akiwa na Kanute. Kanute amekuwa anakosekana kwa siku za hivi karibuni, lakini tuliona dhidi ya Pamba anarejea. Unahitaji pia kuwa na double pivot au double six, vyovyote vile ambavyo utapenda kuwaita, hata double sweeper, namba 6 wawili ambao pia wana sifa mbili tofauti. Namba 6 mmoja awe na uwezo mzuri sana wa kupiga pasi ambaye atakuwa ni box to box na kufanya interception, lakini pia uwe na namba 6 mwingine ambaye ataweza kuunganisha eneo la kiungo na defense, na hapo unamhitaji Mkude ambaye anashuka katikati ya Inonga na Onyango na kuweza kupokea mipira na kupiga pinpoint pass pembeni na kuweza kuisupport team kuweza kushambulia.
Sports Arena.